Ndugu wananchi wenzangu wa Ilemela, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama nilivyotambulishwa, mimi mtoto wa Mwanza, naitwa Nape Moses Nnauye, ni mbunge jimbo la Mtama ambaye nimemaliza muda wangu, lakini wanamtama wamenipa heshima ya kupita bila kupingwa ili niendelee kuwatumikia tena. Heshima hiyo walionipa, wamenipa kazi ya kuzunguka nchi hii kukitafutia kura chama changu. Sasa kazi hiyo niliyopewa naiweza, na wapinzani wanajua. Baada ya Mtama kutangazwa nimepita bila kupingwa, kazi yao imeisha, maana uwezo, nguvu ninazo, afya ninayo, na kazi hiyo nitaifanya. Wana CCM, tembeeni kifua mbele, hii ngoma imeisha. Na imeisha, niseme nisiseme? Imeisha kwa rais, kwa sababu mwaka 2015 tulipanda mti mzuri unaitwa John Pombe Magufuli.
Safi kabisa.
Mti huu bahati nzuri ndani ya mwaka mmoja ukaanza kutoa matunda. Lakini tabia ya mti huu, kadri muda unavyoenda matunda yake yanaongezeka. Mti tulioupanda wenyewe tutaumwagilia maji tarehe 28 ili miaka mingine mitano tuvune matunda mengi zaidi. Ilemela mpo hapo? Lakini la pili ambalo ndio la mwisho, nimekuja kumuunga mkono dada yangu Angeline Mabula. Ninamfahamu, mimi siungi mkono mtu asiyefaa. Nisingekuja kumuunga mkono kama angekuwa hafai. Alikuwa mkuu wa wilaya na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, namfahamu vizuri. Tulipoingia bungeni, mimi nikiwa waziri, yeye naibu waziri alikuwa jirani yangu. Mimi nilipotoka waziri nikaenda kwenye kamati ambayo ilikuwa inasimamia wizara yake, Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo namjua vizuri. Nimekuja kumuunga mkono mtu ninayemjua.
Fahamu.
Wana Ilemela, tusibadilishe uongozi kama shati.
Safi kabisa.
Mahali ambako wamefanikiwa wamewatunza wabunge wao.
Kweli.
Tayari Angelina anajua wapi pa kupata mahitaji mnayoyataka. Hamna sababu ya kutafuta fotokopi wakati original Angeline Mabula yupo.
Kama kweli.
Bila shaka mmenielewa, si ndio? Wangapi watampa Angeline Mabula?
Wote.
Wangapi watampa Magufuli?
Wote.
Wangapi watawapa madiwani?
Wote.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.